Waliregesha haki yetu. Kwa hivyo mna jukumu lenye uzito sana, na ndio tukaja hapa leo tuambieni, mwamke, murauke Alhamisi ijayo mapema. Vijana mpo? Vijana mpo? Mtaondoka saa ngapi kwenda kujipanga? Saa ngapi? Saa 1? Saa 10? Mtakuwa mmechelewa, mtaibiwa tena. Lazima mtoke saa 6 midnight. Njokoro akilia hivi, vijana watoke. Na akina mama ambao wanabeba watoto watoke saa 11. Wazee wa Kongo na wazee kama huyu mtoke mfike kule saa 11:30, kituo kifunguliwa, muhakikishe kura zinapigwa. Na msiwe tu mnakaa hivi hivi. Kuna hoteli ambayo imefunguliwa, na hiyo tumesema hoteli hiyo kuleni. Hiyo kioski imefunguliwa ya Kasongo, kuleni. Akileta hapa 100 sema hiyo haitoshi, 2000 haitoshi. Juzi alikuwa Kitui anapatia watu 7,000, 7,000. Watu wa Kiambu walienda wanapatiwa 10,000. Kwa hivyo hii ni wakati wa uchaguzi. Waambie Kalonzo amekuja hapa, zile pesa zote mumeibia wa Kenya. Hii ni wakati wa watu wa Magarini na sisi tuzionje hizo. Kwa hivyo akileta 1,000 mwambie balance iko. Balance ya shilingi 7,000. Amini sita ifike angalau ile ya Kitui tena namna hiyo. Lakini ile lunch kidogo ule jamaa huyu anasema Malala atawapatieni hiyo, mkubali kwa roho safi, sio? Lakini ya Ruto usikubali pesa kidogo. Anabeba mawaziri hawa kina Joho, kina Wandayi. Tena tulikuwa na hawa kwa Azimio la Umoja, wametoroka. Nikabaki mimi Kalonzo niokoe Kenya hii na wenzangu hawa. Huyu Eugene Wamalwa haogopi. Gachagua, Rigathi Gachagua harudi nyuma. Sasa hivi kura zikipigwa Kenya hakuna Kasongo. Mnaamini hiyo? Kwa wingi wa kura kutoka mlima, kutoka hata kwa Wajaluo. Juzi tukienda kule, hata nadhani Ruto alipatwa na kichaa kuona vile Wajaluo kumbe wamemtambua, kumbe walikuwa walea waonyesha machozi wewe ya mamba. Kwa hivyo basi wakati huu una umuhimu zaidi. Na sisi, mimi kama vijana wameamua watatoka mapema, mulinde hizo kura, hakikisheni zipigia kura, zinapigiwa hapa Bomani wapi? Yaitwaje? Bomani Primary. Mkipiga wakina mama wanaweza kwenda nyuma, lakini vijana mkae. Zikihesabiwa, wakati mmoja nilienda kusimamia uchaguzi Mozambique. Watu wa Mozambique na waheshimu sana. Kura inahesabiwa on behalf of the Commonwealth, inawekwa chini hapa. Huyu rais akona kura moja inaonyeshwa, inawekwa chini. Mwingine akona nyingine amepata, iwe ni kenga kenga kenga, iwekwe chini, kenga kenga, kamoja katokee kakombe, alafu namna hiyo, si namna hiyo? Mpaka tukisikia Wakenya wanangojea musikie mimi, wasikie nyinyi watu wa Magarini kama mko wakombozi. Hii safari ni ukombozi wa nchi. Nyinyi ni wakombozi. Wangapi wakombozi? Ehe, nikisema harambee sema komboa Kenya. Harambee. Ni wakombozi na muwe na huo werevu. Tumekuja kwa hapa kivuli hiki. Hatuna haraka, tuelewane, tukubaliane na tuelewane. This is important. This is an act of patriotism ya kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo Mungu awe nanyi, awapatie nguvu za uzalendo, nguvu za ushindi, kwamba Alhamisi mjumbe wenu atakuwa Stanley Karisa Kenga. Kuja hapa bwana Stanley, tumshike mkono. Kujeni hapa ndugu zetu hawa, tushikane mkono hapa. Tunawakabidhi mbunge ambaye sisi tutapendekeza kwa roho safi, na vile ameongea, hata yeye ni mnenaji. Naona mkimchagua huyu kijana, yule mzee alisema hata tumbo hakuna. Mimi nataka ikae hivyo, si namna hiyo? Uchaguzi ukija, nikija nipate amebadilika, nitaambia haya, imekula hiyo. Akae hivyo, lakini timamu ni sawa, akili ni timamu. Na hata huyu mkimchagua katika kumfukuza Kasongo Kenya hii, tutatembea na yeye Kenya nzima.